Migori. Mimi nafurahi sana kuja hapa na leo mimi nataka munipe masikio. Mimi napenda watu wa Migori kwa sababu nyinyi ni mandume kamili. Mimi nakumbuka 2013 wakati kulikuwa na ile repeat presidential election, mlikataa. Hiyo ndio vita ile ambayo inanisaidianga pia mimi. Mimi naambia hivi, hakuna haja tupoteze wakati. Raila alituacha na William Arap Ruto, na venye alituacha na William Ruto, tutakuwa washenzi tukienda kando kwa upinzani. Mimi niliweka maisha yangu hatarini, nikisimama hapa nimeumia, si ndio? Na mimi sitaki, mimi nataka munisikize, mimi sitaki tena mtoto mwingine aendie opposition. Huko kwetu Narok tumepata airport. Mimi nimekuja nimeona barabara inatoka Hispania ambayo inasaidia mpaka Tanzania. Economy ambayo inapanda kwa sababu ya broad based government. Mtakuwa wajinga sana msipo support broad based government. Hapa Migori unemployment iko very high. Lazima tubadilishe hiyo, na kubadilisha hiyo ni kuhakikisha ya kwamba tumeshikana na serikali ya UDA kama equal partners. Hatuendi kushikana na Ruto tuwe watu ambaye ni wa chini, tunaenda tunakuwa equal partners, ama namna gani? Mimi nimechoka kuona vijana wengi sana ambayo wanaenda huko kwa migodi kutafuta gold, wanatoka shule, maisha yao inaharibika. Mpaka tuhakikishe pesa mingi imekuja Migori, ndio hiyo gold ikitoka, si mabwenyenye peke yake wanafaidika. Masipitali hapa Migori iko chini. Tusiposhikana na serikali tulete mali hapa, tutaumia. Narok sisi tunaringa sasa, kwa sababu sisi tumeenda tumeshikana vizuri. Tumepata 98 kilometers ya reli, tumepata international airport. Sasa hapa Migori mimi nimeona muko na airstrip. Hiyo airstrip lazima iexpandiwe iwe international airport. Ndio ukitoka hapa unaenda mpaka Dubai directly, si bora uende Nairobi. Ukitoka hapa unaenda mpaka America direct, si bora uende Nairobi. Na hiyo maneno itapatikana tukishikana, tuwe na nguvu moja, tuweze kudemand power, ama namna gani? Naenda nikimalizia niseme hivi, wacha hao ambao wanapenda kujisaidia hao wenyewe wakimbie kimbia huko, wakimbie kimbia huko, waingie kwa hiyo upinzani. Mimi naomba Wajaluo wote, na mimi naomba hivi, na msikie, na ni mwanaume amesimama hapa kuomba. Sisi si washenzi, sisi si wajinga, tumeona mahali ambaye italeta maendeleo katika nchi ya Wajaluo. Baba Raila Amolo Odinga alishikanisha watu wote, akashikanisha Wamasai. Ndio unaona Masai anasimama hapa, ndio unaona Masai alikuwa anaenda kuweka maisha yake hatarini, auliwe kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Sasa mimi naomba nyinyi wote, Wajaluo wote, hata msientertain mtu yoyote ambaye anakuja kusema ati hamtaki power. Huyo mwenye anasema hivyo, yeye amekula pesa mingi huko, hajali ule mtoto ambaye anapata ukimwi ama anakosa madawa kwa sababu ya kulete furugu. Tarehe 6 mimi naleta Wamasai wote Narok, na mimi nataka kukaribisha hawa wabunge wote wakuje waone ya kwamba Wamasai wote wamechukua direction, na direction ni broad based government, ama namna gani? Mimi nataka kuona kwa mkono mseme, unajua, ngoja kidogo, Masai yako na simamo, ako na msimamo, na ndio unaona tumesimama hivi. Na mimi najua Jaluo ako na msimamo. Jaluo kutoka Siaya, Jaluo kutoka Kisumu, Jaluo kutoka Homa Bay, Jaluo kutoka Migori na Jaluo Kenya mzima yote, tusimame na msimamo moja.
Sisi wote tuseme tunaingia katika broad-based government kama equal partners, ama namna gani? Hebu inua mkono mseme mko tayari.